Ndugu Samola.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi na kwaje?
Unaongea na Radio Mlangwa.
Ndio.
Naona leo vipi? Naona mmejitahidi kwa uwezo wenu wote. Kosa lenu ulikuwa nini hapo mpaka linakuwaje? Makosa magoli ya wazi.
Wapinzani walikuwa wazuri zaidi ya sisi.
Zaidi ya nyie.
Tumefika mara kibao, wenzetu wamepata nafasi mbili wamezitumia.
Ndio.
Ndio eh.
Naona magoli mengi sana refa, kama tulivyokuwa tunaona, kama sisi tunavyoona wanasema wapinzani wenu sawa, na walikuwa naombea nyie mfungwe na kweli mkafungwa. Je, matarajio yenu nyie mlikuwa mnataka kufungwa au mnataka kuendelea?
Hamna timu yote inayoshiriki kwenye mashindano inatakiwa ishinde.
Ndio.
Sio kutaka kutoa sare, lazima ishinde.
Aha.
Ndio.
Basi sawa, tunashukuru kwa hilo.
Ndio.
Kwa kuwa unaongea na Radio Mlangwa.
Ndio.
Tujipange tena.
Ndio.
Mwakani.
Sawa.
Lakini na kuongezea kidogo.
Ndio.
Mlikuwa mnacheza mazoezi ya saa 8, saa 9 mpaka hata saa 7 mnacheza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo hii naona Ndondo wanaingia wengi kuliko nyie mliokuwa mnacheza.
Hamna, kwenye kikosi tumeanza watu saba wa nyumbani, watatu wameingia wa kigeni.
Ndio.
Hapo utaniambia kikosi gani ambao tumetumia watu wengi wakati kupita sisi. Sisi tumeanza saba, wageni watatu.
Basi asante sana.
Ah, nashukuru.
Karibu Radio Mlangwa.
Nashukuru.